Zaidi ya watu 10,000 kutoka maeneo mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria uapisho wa gavana wa pili wa kaunti ya Kisii siku ya Alhamisi.
Haya ni kwa mujibu wa kamati ya mpito inayoongozwa na Katibu Mkuu wa kaunti ya Kisii Patrick Lumumba.
Aidha, shughuli hiyo itafanyika katika uga wa Gusii na gavana mtarajiwa Simba Arati aliwabwaga wapinzani sita na kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu.
Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi. Chrispine, hujambo? Hebu tueleze kuhusiana na maandalizi hayo ya kuapishwa kwa gavana aliyechaguliwa katika kaunti ya Kisii.
Naam, sijambo Mashirima na Nimrod, na tunakuja kwenu moja kwa moja kutoka makao makuu ya kaunti ya Kisii, ambapo ni bayana kwamba kamati inayoshughulikia mpito katika kaunti ya Kisii tayari imekamilisha matayarisho ya siku ya Alhamisi, ambapo gavana wa pili aliyechaguliwa katika kaunti hii ya Kisii Simba Arati anatarajiwa kuapishwa rasmi siku hiyo katika uga wa Gusii. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo pia ndiye katibu mkuu wa kaunti hii ya Kisii Patrick Lumumba, alipokuwa akihutubia wanahabari amesema kwamba tayari mikakati zote imewekwa kuhakikisha kwamba siku hiyo imekuwa siku ambayo shughuli zitakuwa zinaendelea kama jinsi ambavyo imeratibiwa. Kamati hiyo ambayo pia inajumuisha maafisa mbalimbali kutoka vitengo vya usalama pia ilisema kwamba wanatarajia takriban zaidi ya watu 10,000 kufika katika uga wa Gusii siku hiyo, na vile vile wamesema kwamba masuala yanayofungamana na amani ama masuala ya usalama tayari yamewekwa, yamepewa kipaumbele siku hiyo. Na hapo awali alipokuwa akihutubia wanahabari katika eneo hili, Patrick Lumumba ambaye alikuwa akitoa hotuba hiyo alikuwa na haya ya kusema kuhusu shughuli ambayo inatarajiwa siku hiyo ya Alhamisi. Wacha tusikie alikuwa na yapi ya kuzungumzia.
Following the previous briefing, we hereby announce that the swearing-in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday at Gusii Stadium. This is as a result of the Kenya Gazette Notice as prescribed in law number 9894, dated 17th August 2022. Consequently, we hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m., and this time is very strict because it's prescribed in law. Consequently, then the public is hereby requested to be seated by 9 a.m. on Thursday morning at Gusii Stadium. Elaborate security arrangements have been put in place to ensure that the citizens of Kisii hold this function or this ceremony in a peaceful environment.
Naam, huyo ni katibu mkuu wa kaunti ya Kisii Patrick Lumumba akituambia jinsi ambavyo maandalizi yamewekwa kuhusiana na shughuli hiyo muhimu ya siku ya Alhamisi. Vile vile wananchi ambao pia wanatarajiwa kuhudhuria hafla ya siku hiyo ya Alhamisi wako na matarajio chungu nzima wakati huu ambapo gavana Simba Arati anatarajiwa kuchukua hatamu ya uongozi siku hiyo. Kwa hivyo wao pia wanatarajia kwamba yale ama ahadi ambazo wananchi walikuwa wanatolewa wakati wa uchaguzi, pia wale ambao wamechaguliwa na wanachukua hatamu ya uongozi watakuwa wanatekeleza zile ahadi ambazo wametolea wananchi. Kwa hivyo kwa sasa shughuli bado ni nyingi tu katika kaunti hii ya Kisii, na ni kusubiria tu wakazi ama viongozi wa kaunti hii watakuwa na nini ya kuambia wenyeji ama wapiga kura wa kaunti hii ya Kisii. Takumbuka kwamba Simba Arati ndiye aliyechaguliwa kama mgombea ambaye alikuwa kama mgombea wa kiti cha ugavana kwa tikiti ya ODM baada ya kuwapiku wapinzani wake sita katika kinyang'anyiro ambacho kilikuwa kinyang'anyiro ambayo ilikuwa na siasa chungu nzima. Kwa hivyo sisi tu ni kusubiria tu siku ya Alhamisi tutakapofululiza hadi Gusii Stadium ili tuweze kuambia wakazi wa kaunti hii ya Kisii matarajio yao itakuwa nini, na vile vile viongozi watakuwa na yapi kuhusiana na siku hii ambapo uongozi upya utakuwa ukichukua usukani katika kaunti hii ya Kisii.